So guys, mambo vipi? Mko poa? Mambo ni gani? Kwa upande wangu mimi mambo ni swadakta kabisa. Karibu sana mtazamaji wa Bio Media. Kama hujaanza kutufuatilia, hakikisha una subscribe karibu kwa ajili ya kugusa alama ya kengele na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu. Leo nimejikusanya katika kukuhabarisha taarifa ambayo Mange ametoboa siri bana, kumbe Wema kaachwa na Whozu kutokushinda kumuomba msamaha warudiane. Sijui Whozu kampa nini Wema jamani. Karibu sana tuangazie taarifa ya mrembo mwanadada Wema Sepetu kwa sasa. Ukiachana na changamoto kiukweli ya kutokupata mtoto, Wema pia amekuwa akihusishwa sana mitandaoni kuwa na mahusiano yasiyoeleweka eleweka. Amekuwa na huzuni ndani ya moyo wake, lakini anapokuja mtandaoni kiukweli anajitahidi kuficha maumivu yake na kuonyesha kama ana furaha tu. Wema ni mwanadada ambaye aliweza kujipatia umaarufu mkubwa sana kufuatia sanaa ya kuigiza, mwanamitindo, lakini pia kipindi fulani hivi aliwahi kuwa Miss Tanzania. Lakini vile vile Wema Sepetu bwana, umaarufu wake umekuwa mkubwa zaidi kufuatia mahusiano yake ambayo amekuwa nayo, ikiwemo kuwa na mahusiano na watu maarufu kama aliyekuwa mwigizaji nguli kabisa kwa sasa ambaye ni marehemu bwana mkubwa Steven Charles Kanumba. Lakini pia Wema amekwisha kuhusishwa katika mahusiano ya kimapenzi na msanii mkubwa Diamondplatnumz, Idris Sultani na wengine kibao. Kama ilivyo kawaida basi ya misemo ya wahenga kuwa debe likilizwa sana mwisho wa siku hutoboka. Ndio hiki ambacho kinaonekana sasa kwa mwanadada Wema Sepetu moja kwa moja. Bana, kutoka Wema ameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii Whozu, ni kama ameingia kwenye balaa fulani hivi, maana kila wakati bwana unaambiwa amekuwa anapigwa matukio sana, na hili wengi wamehisi ni huenda ni kutokana na tatizo lake moja kwa moja ambalo sasa hivi anakabiliana nalo la kutokupata mtoto. Kipindi fulani mama yake Wema alipaza sauti kiukweli mitandaoni kuwa Whozu hamtaki, lakini Wema aliendelea kumganda Whozu kiukweli. Pengine ni mkosi ambao amekuwa akijibebesha bila kujua, maana mzazi bwana anaposema kitu fulani alafu hakipendi wewe ukaking'ang'ania, huwa anaona mbali sana. Yeye kama mzazi amekuwa akimganda Whozu Wema na anamganda yani kiukweli, jambo ambalo limeonekana sio poa. Itakumbukwa ni mara kadhaa mitandaoni wamekuwa na taarifa ya Wema kuachwa na Whozu, na kila anapomwacha anarudi kwa mzazi mwenzie Tunda. Lakini baadaye Wema anamsamehe, wanarudiana na maisha mengine yanaendelea. So huenda pia hii imekuwa ikimpa kiburi bwana mkubwa Whozu kuwa hata wakigombana wataombana msamaha tu, maisha yataendelea na mambo yatakuwa yanakwenda namna hiyo. Maana amekuwa akimpigia sana matukio mwanadada Wema Sepetu, na wako watu wa karibu wa mwanadada Wema ambao wanamshauri kiukweli kuachana na vitoto vidogo kama Whozu. Badala yake angetafuta kiukweli mtu mzima mwenzake ambaye angeendesha maisha, lakini da Wema is like kama hawasikilizi fulani hivi, maana kama wameshinda kumsikiliza mama yake mzazi kuhusu Whozu, nani basi mwingine ataweza kumsikiliza? Huenda Whozu alimwahidi Wema atampa mimba, that ways anamganda, maana da si mchezo unaambiwa. Lakini mara baada ya hayo yote, vute ni kuvute mitandaoni, maneno kuwa mengi bana. Siku ya jana yameibuka mapya tena kutoka kwa dada wa taifa, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi. Huyu bana ametoboa siri kuhusu bidada Wema Sepetu, kumbe Whozu amemwacha na ndo maana sasa hivi kimya kimya hawaonekani pamoja kama ilivyokuwa zamani. Mange anadai kuwa Wema anamuomba msamaha Whozu kila muda, mwenzie hamtaki, unaambiwa hata SMS zake hamjibu. Whozu alikuwa kimaslahi tu kwa mwanadada Wema Sepetu, tena kwenye swala la usanii da alikuwa anapita na upepo wa Wema kinoma. Na asivyo na uelewa basi amekuwa akiwa naye tu kama kumtengenezea mwenzake ustaa na mambo kama hayo. So kiukweli Wema, hiyo nyota ya kila mwanaume anayepita kwake lazima awe na umaarufu anayo, lakini wanaachana na mara tu baada ya kuwa maarufu wenzake huwa wanamwacha, wanakuwa na wanawake wengine. So imekuwa ikiumiza sana. Anasema nimekuwa nikimshauri shoga yangu mara kwa mara atafute mwanaume wa umri wake ili wapate familia, lakini da hakuwa ananisikiliza. Mwache mpaka atazeeka bila kumpata mtoto kutokana na hayo ambayo anayafanya. Kwa hiyo mpaka sasa yeye na Whozu hawana mazungumzo mazuri, na amekuwa akimtumia SMS mara kwa mara za kumwomba msamaha mwenzie, hamjibu. Mambo yako hivyo. So siri ambayo imefichuliwa na mwanadada Mange mara tu baada ya kimya cha kapo ya Wema Sepetu na bwana mkubwa Whozu, tumeweza kuambiwa kwamba lipi ambalo linaendelea kwa wawili hawa Mwanadada Wema na Whozu. Kumbe bana wameweza kugombana na kuachana. Ninatamatisha mara tu baada ya kujua kile ambacho kinaendelea kutoka kwa mwanadada Mange Kimambi. Maoni yako ni yapi mfuatiliaji wetu wa Bio Media? Una nini cha kumshauri mwana dada Wema Sepetu pengine kwa Whozu? Katika comment section unaweza kuandika ujumbe wa kwako. Endelea kusalia nasi kwa update mbalimbali. Hope umeweza kuenjoy na nikualike tu kwa ajili ya kufuatilia haya yote yanayoendelea. Je, Whozu atakubali kumsamehe Wema Sepetu na kuendelea na mapenzi yao kama ambavyo ilikuwa mwanzo? Nasi tukaendelea kuwashuhudia katika majukwaa mbalimbali ya mitandao ya kijamii wakiwa pamoja, ama ndio imeisha hiyo? Tunaendelea kusubiri. Endelea kubaki na Bio Media kwa ajili ya update mbalimbali. Wakati wa maoni yako yakiwa msingi kabisa, tuweze kuyapitia. Subscribe, share, comment, like, itapendeza.